Na baadhi ya wachezaji imeshawatambulisha, lakini pia kuna baadhi ya taarifa ambazo zinazungumza kwamba Azizi Andambwile anakuja kurithi mikoba ya Zawadi Mauya ambaye ameondoka, lakini semaji la CAF anasema hivyo kwamba mchezaji wenu wamempora, alikuwa amesha saini Yusuf Kagoma, lakini wamemchukua
Azizi Andambwile tayari tushamtambulisha huyo hapa huyo. Azizi Andambwile.
Azizi.
Famasiala huyo anakaba mpaka upepo.
Eh bwana,
Azizi Andambwile mpaka upepo anakaba. Huyo hapa.
Atamuweza Aucho Aucho.
Eh? Mashindano yako mengi na hapo sisi wachezaji tunaochukua sio kwamba wanakuja kushindana na wachezaji ambao wapo pale. Sisi hatuchukui wachezaji kwa sababu ya kushindana na hatuchukui mchezaji kwa sababu aje kucheza labda kama fulani. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinamkosti Mzamiru. Yaani Mzamiru anaambiwa nenda kacheze kama Aucho. Unamjua Aucho, kwa unamjua Aucho vizuri.
Mzamiru anaambiwa.
Kacheze kama Aucho. Yaani nyie, yaani mbingu na ardhi vitu tofauti. Kacheze kama Aucho. Hivi Aucho unamjua kweli? Aucho finest yule Uganda. Uganda finest ndo yule. Dadeki. Aucho anaingia leo Aucho.
Kwa hiyo Andambwile Andambwile
Aziz Ki anaingia leo. Pacome kashaingia jana. Leo mazoezini wote wapo hao. Hao wachezaji ambao mnasema sijui ambao wanaenda wapi, wanaenda wapi. Hao wachezaji wote wapo ujue.
miamba yote.
Wote leo wanaingia mazoezini. Ushanielewa? Wewe nisikilize. Kama hakuna mchezaji ambaye amepewa thank you na klabu ya Yanga, huyo ni mali ya Yanga.
Watu wanahofia sema Mayele mbona hajapewa thank you, lakini mwisho wa siku
Mimi kama mimi ni mwanachama wa Yanga.
bwana,
Ushanielewa? Kwa hiyo sipo tayari mimi na kupotoshwa na wachambuzi uchwala. Yaani mimi klabu yangu haijatangaza mchezaji tumemwacha, na mimi niwe na miemko kwamba mchezaji fulani hayupo. Mimi sidaiwi mzee mpaka 2026. Hii hapa kadi yangu hii.
kadi origin
Hii hapa hii. Siongei kwa kubishana bishana. Kama mchezaji hajapewa thank you na Yanga, huyo ni mali ya Yanga. Ushanielewa? Ya ndo tunaishi hivyo. Sasa hivi tunaishi kwa kutambuana kwa hivi. Ukiona mtu anapiga piga kelele, unamuuliza wewe unacho?
kitambulisho.
Kwa sababu hiki mimi nikilipia, yani mimi hapa sasa hivi sidaiwi. Kwa hiyo ninavyofanya miamala yangu ya kulipia kadi yangu ndio uwezekano wa kubaki Aziz Ki. Yaani ili Aziz Ki abaki, wewe lipia hii. Na watakuja wengine zaidi ya hao, nakwambia. Wewe lipia hii.
Kwa hiyo Andambwile unamtazama vipi atakapokuwa tayari ameshaanza sasa kuwatumikia wananchi licha ya kutambulishwa tayari?
Ya ni mchezaji mzuri ambaye kwamba akipewa nafasi lazima aonyeshe uwezo wake. Tunapenda sana wachezaji wadhawa ambao wana uwezo, na sasa hivi Yanga kama chuo sasa hivi. Umeona sasa hivi mchezaji anaimbwa ni wapi? Wachezaji wanaoimbwa ni wa Yanga kwamba anaenda huku, sio anaenda huku. Hivi kweli hizi ofa kina Jobe hawajawaona? Jobe hawajamuona.
Kimataifa.
Sasa umesikia Jobe ana ofa. Azizi ana ofa. Kibu ana ofa. Kwa nini Azizi? Ni kwa sababu ni professional key, yani professional player. Unajua tukianza lugha zile za duniani zile unaanza kuongelea oh technical nini, huko huko watajua wenyewe, ila yule ni mchezaji mzuri ndio maana anaimbwa. Yaani huwezi kumuimba mchezaji kama sio mzuri. Kwani Ngoma hawajamuona? Hizo offers hajamuona Ngoma? Wachezaji si wapo wengi? Kina Kanute hawajawaona? Mbona wachezaji wako wengi? Why Azizi? Why Pacome? Hawa watu wanajua. Ndio maana wanaimbwa imbwa. Na sisi tunapenda kuongelewa kusema kweli. Sisi wana Yanga tunapenda kuongelewa. Oh Azizi sijui nini nini nini. Tupo kimya tunasikia. Nimekwambia ukishakuwa mwanachama halali wa Yanga huwezi kusikiza kelele kelele hizo ambazo hazieleweki. Unasubiria tu kwenye application ya Yanga, bwana thank you mchezaji fulani, mchezaji fulani tumemwacha, maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu ndio maisha ya mchezaji jinsi yalivyo. Leo anakuwa hapa, kesho anakuwa hapa, kesho kutwa anakuwa hapa, maisha yanaendelea. Si msikia Mayele anapiga simu mwenyewe kutaka kurudi. Mwambia tulia, zima ngoma, sikilizia midundo.
Anapiga simu.
Sasa hivi tumemleta Peace Mpumelelo Dube. Dube.
Afu wananchi mna sifa bwana. Yaani mkaona Azizi mmoja hatoshi, mmemleta Azizi mwingine.
Sijui sisi Azamu wao sasa ndio kipindi kile na oh sijui sisi au huyu Dube tumepata ofa kutoka Al Hilal na kikosi na timu ya Makolo. Si walitangaza ndio ofa zao hizo. Mwisho wa siku Peace Mpumelelo ameenda. Unakokimbilia moto kwenye nyasi, hao watu wanataka makombe. La 31 ili tushaliandika tayari. Si Yanga tuna mpinzani.
Tazama msilikose.
Mechi 5 tu tunampasua mtu bubu bubu bubu. Kuna timu moja tunaifunga goli 10 msimu huu. Ipo, kuna timu moja tunaifunga goli 10 msimu huu.
Kwa nini moja na nipi?
Watajichanganya tu. Kama tuliwafunga 7 zikabakia 3, msimu huu kuna timu inajichanganya 10. Goli 10.
Na hivi mmeongeza Azizi mwingine, mna sifa nyie.
Tumemwongeza na Vivian Andambwile pale katikati anakaba mpaka, yani yule anakaba mpaka unaweza kumkatia Alabi. Yule mwamba yule hatari.
Azizi
Aya. Masiala nini?
chuma hiyo.
Chuma na miaka 17 tu iko hivi.
Na kuna golikipa dogo tumemleta Koani, sijui anaitwa Koeni yule.
Abubakar Komi.
Komeni huyo huyo. Yuko hivi tu. Ameenda Iwani, yule ndio kidogo anataka kuja kumpa challenge Diala, DG Diala. Kwa sababu ukishakuwa golikipa wa Yanga, kuna Diala, kuna yule Msheli, kulikuwepo na Metacha, wote walikuwa wanajifunza kitu kwa Diala. Diala pia ni mwalimu, lazima wafundishe watoto, lazima wafundishe. Unaona sasa hivi Msheli ni mtu ambaye yuko wazi, anakuambia mimi najifundisha kutoka kwa nani? Kwa Diala. Yaani ni kitu ambacho kipo kwa sababu Diala ni ana uwezo mkubwa, kwa hiyo na utu umeleta ukoeni, lazima aje kujifundisha kitu kutoka kwa Diala. Kwa hiyo akija kukaa mechi moja tunakuja kumwamini. Sisi ujue mashabiki wa Yanga tunaamini mchezaji yote ambaye atakayeanza kwenye timu yetu. Sisi hatupangiwi na bosi.
Hamna.
Sisi bosi nataka fulani aanze.
Kwani kuna upande na bosi naye?
Haya, haya, yule msami na kuibia yule kocha yule Christmas afiki. Ai.
Ali acha masiara ali.
Hajawahi kubeba kombe kwenye maisha yake yule.
Yule.
Alafu unasikia Saidi ya fundi.
We.
Saidi ya fundi.
Kocha na
Hajawahi kuwa kocha mkuu. Unasemaje?
asha timu moja kawahi kuwa timu moja.
Timu gani? Timu gani? Timu gani? We, timu gani?
Sile.
Ipi? Kwenye maisha yake ya mpira hajawahi kuwa kocha mkuu, ndo amekuja kuwa kocha mkuu Simba. Ushaelewa?
Wewe unataka kusemaje hapa?
Kwa hiyo ni mtu ambaye hajui mafanikio, yani hawezi kuwa na wivu wa mafanikio. Wewe ni mfananishe na Gamondi. Unajua sisi Mdongili tunatoa content. Yaani kila utakayemleta sasa hivi hapa lazima umfananishe na mchezaji wa Yanga au kiongozi wa Yanga. Ushaelewa? Yaani kuna watu walitufika mbali mpaka watu wakaanza kujifananisha eti Babla na engineer. Kweli? Kweli?
Man.
Wewe Babla si kazi yake kupika tu, kuna nazi. Engineer halali sasa hivi yuko South huko. Engineer yuko South. Na masiala. Wenzetu hapo huko wanaenda kuzunguka zunguka tu kwenda kuogelea ogelea maji. Sisi tunaenda South kwa michuano maalum.
Lakini ameleta vyuma.
Vyuma gani? Si chuma chakavu kile. Wewe unaona kuna wachezaji pale.
Wachezaji walioshiba.
Watawasaidia kushika nafasi ya tatu au ya nne. Vyuma kweli, sikatai. Ila ni wachezaji ambao watawasaidia kuwabakisha Simba kwenye nafasi ya nne.
Kwani umefunga nayo ndoa hii?
Ha?
Umefunga nayo ndoa nafasi ya 4.
Sasa wewe kuna wewe unaona kuna mchezaji pale anataka kufikisha magoli 7.
MVP wa Ivory Coast ipo ndani unajua.
MVP wa Ivory Coast sisi wenyewe tushai kuleta Juma Balinya
Haitokea wapi?
Uganda.
Sasa si Uganda ama
Na wao wameenda Uganda kwa sababu sisi tumeperform kwa Walid Aucho, na wao wameenda huko huko. Wameenda Ivory Coast kwa sababu tumeperform sijui kwa Azizi, na wao wameenda huko huko. Sijui tumeperform kwa Pacome, na wao wameenda huko huko. Wameenda Kongo kwa nani? Kwa sababu sisi tunaperform kila miaka mpira huko hivyo, na lazima uingie machimbo mengine.
Deborah.
Kuja kutea Dede Bola FC. Ya huruma msimu huu. Hakuna msimu ambao Simba atafanya vibaya kama msimu huu, na kuhakikishia leo.